Ilikuwa tetesi kwamba kiungo wa kimataifa wa Tanzania Kevin Nashon Naftali ni miongoni mwa nyota wanaofukuziwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujumuika katika kikosi cha kocha Steve Barker kwa msimu ujao 2026-27 kwenye michuano mbalimbali, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, michuano ya Kombe la Muungano, lakini kubwa zaidi michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wametoa tiketi yake baada ya kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026. Na sasa kiungo huyo ambaye pia alikuwa akihusishwa na klabu nyingine mbalimbali ametangazwa rasmi kwamba ni miongoni mwa wachezaji wa Simba kwa msimu ujao 2026 2027. Kevin Nashon Naftali, kwa nini alikuwa gumzo kabla ya kujiunga na Simba? Kwa nini alikuwa gumzo akihusishwa pia na klabu nyingine mbalimbali? Ni kwa sababu moja tu kubwa, kwamba ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wenye kipaji cha hali ya juu katika mpira wa miguu. Namna anavyopokea mpira wa kwanza, anavyopiga chenga, kutoa pasi, lakini kubwa zaidi kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi kama sehemu ya wale wanaounda idara ya kiungo cha ukabaji. Amefanya hivyo vizuri sana akiwa katika klabu mbalimbali ikiwemo Geita Gold, lakini kwa msimu uliomalizika 2025-26 yeye alikuwa ni nguzo muhimu ya Pamba Jiji katika eneo la kati, akiwa anaweza kutekeleza majukumu yake katika mifumo mikubwa miwili ndani ya Pamba, baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Lakini katika mechi kadhaa walikuwa wakitumia mfumo wa kuwa na walinzi watatu wa kati ambao walikuwa ni kina Brian Shianda, James Mwashinga miongoni mwa wale wanaounda wa mabeki watatu pamoja na Abdul Majid Mangalo, halafu anakuwa na viungo watano. Hapa tunazungumza ma wingbacks akina Hassan Kibailo, tunazungumzia Amos Kadikilo upande wa kushoto au Ibrahim Abraham, wakati katikati sasa alikuwa yeye pamoja na Shafani Siwa, lakini pia wakiwa na John na Kibinge, huku mbele wakiwa na washambuliaji wawili ambao ni Tegis Momanyi na Yonta Kamara na kadhalika. Lakini wakati mwingine kwenye viungo watano wanakuwa na Zabona Mayombya, ni miongoni mwa wale walikuwa wanafanyia Pamba Jiji eneo la kati lio imara sana. Matokeo yake ni nini? Kufikia mwishoni mwa msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya kila timu imecheza mechi 30, Pamba wakamaliza katika nafasi ya saba. Msimu uliopita Pamba walimaliza katika nafasi ya 11. Kwa hiyo kuna improvement, wameimarika wakiwa wamefunga mabao 32 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2025-26, ikiwa ni ongezeko la mabao 10 kulinganisha na msimu wa nyuma yake 2024-25 ambao Pamba Jiji wakimaliza nafasi ya 11 walikuwa wamefunga mabao 22 tu. Lakini msimu huu kilichowabeba ni pamoja na ukweli kwamba eneo la kati viungo wao hapa huwezi ukaacha kumtaja Kevin Nashon Naftali ambaye katika mechi nyingi alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa waking'ara sana hata pale ambapo Pamba ilipoteza mchezo. Ametwaa tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara nne, uthibitisho juu ya kile alichokionyesha kwa kuzingatia kwamba yeye ni kiungo ukabaji katika cheza yao, wanapokuwa wanazuia, yeye anaungana moja kwa moja na wale mabeki wao watatu kufanya timu yao imara sana, golikipa wao Yona Amos asifikiwe. Lakini wanaposhambulia, naye alikuwa miongoni mwa wanaoenda juu kufanya mashambulizi kila palipohitajika. Alipiga mashuti manane, kati ya hayo mashuti matano yalilenga shabaha na kisha akafunga mabao mawili, kwamba katika yale mabao 32 yaliyofunga mawili yalitokana na yeye kwa ufundi kabisa akiweka mipira wavuni. Kevin Nashon alikuwa katika eneo la kati, alikuwa katili pale anapoenda kushambuliwa. Ukimwangalia anaonekana ni kijana mpole, lakini anapokuwa kazini hana masiara hata kidogo. Panapobidi yeye alikuwa mwamba haswa katika kucheza folo za kimbinu, kwamba anajisacrifice, anajitoa kafara, alimradi tu walinzi wake wa kati, kipa wao Yona Amos asifikiwe. Matokeo yake ni nini? Pamba ilikuwa ndio timu kinara kwa kucheza folo katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Mechi 30 walikuwa wanachapa kweli eneo la kati, ndio wanacheza faulo nyingi za kimbinu ambazo hazihusiani na zile adhabu kali kama kadi nyekundu, lakini zile faulo za kimbinu kuwafanya lango lao lisifikiwe, wao walikuwa ndio mamasta. Ligi nzima walicheza faulo 513. Kwenye faulo hizo Kevin Nashon alikuwa mpaka kufikia mechi akiwa amecheza 21 alikuwa tayari ndiye kinara wa kucheza faulo Pamba zima. Hakuna mchezaji anamfikia Kevin Nashon kwa kuchapa, kutokana na kuhakikisha kwamba wachezaji wa timu pinzani hawafanyi eneo la kati kwamba ndio eneo la kutengeneza mashambulizi hatari kumfikia golikipa wao Yona Amos. Mechi ya 21 alikuwa dakika 1667 Tayari Mwamba alishacheza faulo 59 na kuwa ndiye kinara sio tu katika Pamba, lakini ligi nzima kulikuwa hakuna mchezaji wakati amecheza mechi 21 aliyecheza faulo nyingi kuliko yeye, kiungo ukabaji wa Pamba Jiji. Lakini matokeo yake ni nini? Ilikuwa baada ya mechi 21 alikuwa tayari ameshapata kadi za njano sita. Ni kwa sababu kwake yeye maslahi ya timu yako mbele zaidi kuliko yeye binafsi, na ndio maana kuna wakati alikuwa anajitoa kafara kuhakikisha tu akicheza faulo basi timu yake haifikiwi, na mwisho wa siku ikawalipa kwa kumaliza katika nafasi ya saba, lakini yeye akiwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kama nilivyotoka kueleza, akiwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo mara nne, akifunga mabao mawili, ikiwa ni matokeo ya jitihada zake za kushiriki sana katika kuzuia, lakini wanapokwenda kushambulia na yeye anaongezeka kwenda kuungana kina Yonta Kamara na kina Tegis Momanyi, kina Peter Lwasa, kina Zabona Mayombya, kina John na Kibinge kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Sasa kusajiliwa, kutangazwa rasmi kwamba ni miongoni mwa wachezaji watakaosajiliwa na Simba leo hii, maana yake kocha Steve Barker anapata silaha yake nyingine muhimu katika eneo la kati ili kumsaidia kutimiza mipango yake ya kuwapa furaha wana Simba kwa msimu ujao 2026 2027. Pale kati manake akienda kuungana na Yusuf Kagoma, hili ni balaa kwa wapinzani. Lakini kumbuka ni eneo ambalo pia alikuwepo Alassane Maodo Kante katika msimu uliomalizika, wanafanya pawe imara sana, lakini kutoa fursa sasa kwa viungo ubunifu. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, unazungumzia Neo Maema, kina Morris Abraham na yeyote yule kwenye eneo la ubunifu wanapata fursa hiyo kwa sababu wana uhakika wa uimara wa eneo la ukabaji la kiungo ambalo linaungana na walinzi wao wakina Rushine De Reuck, kina Ismail Olivier Toure. Simba isifikiwe sana. Msimu uliomalizika Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ya pili kwa ukuta imara ikiruhusu mabao 11 baada ya watani wa jadi Yanga ambao waliongoza kwa kuruhusu mabao machache, mabao 9. Simba kawa pili mabao 11. Ujio wa Kevin Nashon maana yake unazidi kwenda kuziba mianya ya wapinzani kufanya ubunifu eneo la kati kwenda kuidhuru Simba, kwenda kuwafikia kina Rushine De Reuck, kwenda kuwafikia golikipa wao ili kuweza kuwadhuru. Sasa Kevin Nashon ni wakati wake sasa, kipaji chake akihamishie kwenye medani za kimataifa, kwa sababu Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye hana uzoefu wa kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika chini ya kocha Steve Barker, chini ya wachezaji wazoefu kina Chama, akina Mpanzu. Ni dhahiri kwamba Kevin Nashon atapata nafasi ya kushirikiana nao pamoja na Yusuf Kagoma na wengineo ndani ya kikosi akina Shomari Kapombe kuifanya Simba iwe imara zaidi, kuifanya Simba itimize malengo yake na hasa katika michuano ya kimataifa ili kuwapa raha mashabiki wao, lakini pia kuifanya Tanzania izidi kung'ara kwenye michuano ya CAF ambayo Simba wao ni wazoefu, mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri, lakini changamoto huwa hazikosekani. Mojawapo ya haraka ni ushindani wa namba. Pale Pamba Jiji yeye alikuwa ni linchpin player katika eneo la kati, ni kiungo muhimu, ana uhakika wa kucheza mara kwa mara anapokuwa fit, lakini ndani ya Simba hata akiwa fit lazima ajipange, kwa sababu kuna ushindani wa kutosha kutokana na nyota wengi waliomo ndani ya Simba. Bila shaka akiendeleza kiwango chake, ana uwezo wa kupigania namba na akapata katika kutimiza mipango ya kocha Steve Barker. Lakini changamoto nyingine ni kwamba anatoka katika timu ambazo hazikuwa na shinikizo sana, timu kama Pamba Jiji, ashawahi kupita Singida Black Stars, lipo shinikizo kutoka kwa mashabiki wao, lakini sio kama ilivyo kwa timu kama Simba.